Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Amka. Umechoka?
Mm.
Wewe
Asante.
umejisahau, umechoka kweli.
Asi. Choka.
Oh.
Niambie.
Lakini sasa mpaka sasa hivi umelala. Leo hatu. Nataka nikwambie unipe.
Usingizi mke wangu, unajua jana tulikuwa na vibarua
Sio umejisahau mpaka sasa hivi hatuli na.
mke wangu. Sasa hela niitoe wapi?
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Wakati tumelala wote humu ndani, na nilikwambia toka jana kwamba sijapata hela yoyote, eh?
Hivi lakini mbona unakuwa hivi? Ina maana wewe kila siku unalia hela tu. Lakini mbona unanifanyia hivyo?
Mama, sina hela.
Kwa hiyo tunaishije humu ndani kama hela hamna?
Sikiza nikwambie Mama Amina. Tunaenda vibaruani sawa, lakini hatupati hela yoyote kwa sababu kulingana na hali yenyewe ni. Sikia. Labda ufanye maarifa yoyote kwa sababu nikiangalia uwezekano wa kupata hela upo.
Maana ya kuoa ni nini? Au ulinioa nije kuteseka humu ndani?
Kwani ulinipendea pesa mimi?
Kwa hiyo kama nimekupenda wewe inatakiwa nife au nile? Hivi wewe kila siku unalia hauna hela, hauna hela. Sasa ndio umenioa ili nije kufanyeje? Kuteseka humu ndani au nifanyeje?
Mke wangu. Sikiliza.
Hamna mke wako tena. Haiwezekani kwa sababu chakula hamna. Kuna mke gani wa kuitwa tu mke hatuli ndani? Sitofia ndani sasa humu lakini.
Sikiliza Mama Amina. Unajua utanichosha. Naomba usinipe tena, usinipe mkosi. Kwa sababu asubuhi asubuhi tu unanipigia kelele. Hiyo hela nimetoa wapi? Sema hivi.
Ai, hela inawezekana unazo ndo maana.
Huo ni mkosi kwa sababu gani? Haiwezekani mimi naamka asubuhi tu unanipigia kelele unataka hela, hela nimeitoa wapi?
Maana ya kuoa ni nini?
Tumelala wote humu ndani.
Haijalishi. Wanaume una njia nyingi za kupata hela ya chakula.
Fanya maarifa yote yale ili tupate kula basi.
Wewe yamekuwa hayo tena. Kwa hiyo mimi nikatafute wapi?
Utajua.
Ah. Ndio unachokitaka
Kwa siku hizi unanipanda kichwani.
takukomesha.